Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Maana pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa msimu uliopita, msimu huu wanakwambia kwamba wana jambo lao wanalihitaji kuweza kulifanya kwenye michuano yote ambayo wanashiriki, wanataka kuweza kuishangaza dunia. Kumbuka Yanga bado wako unbeaten, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa kileleni kabisa pale juu. Unafahamu kabisa ndio wanaongoza sasa hivi, na slogan ni kwamba iwe jua iwe mvua, lazima Yanga aingie makundi. Hii ni slogan ambayo Dar Young African wameweza kuianzisha kuelekea mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Unafahamu kwamba mchezo huo siku sio nyingi utakwenda kushuhudia kipute cha klabu bingwa barani Afrika. Yanga wakiwa na matumaini ya kwamba wanahitaji kwenda kwenye hatua ya makundi, wakiamini kwamba awa klabu ya Al Hilal ni klabu tu ya kawaida kabisa, hawana mashaka kabisa. Wachezaji wamejipanga na wanaonesha nia ya wazi kwamba wanahitaji mchezo huo kuweza kuwadhihirishia wanayanga kwamba wenyewe walisajiliwa Yanga kwa mujibu na matakwa maalum, sio walikuja kizembe tu. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya upande wa soka la Tanzania, kumekuwepo na kila siku story mpya, utasikia kafungiwa huku huyu, huyu utasikia ya kitu fulani. Sasa ukiachana mambo ya kufungiwa hayo ya TFF, unafahamu kwamba zilitoka nafasi, kuna nafasi ambazo zilitoka, watu wakateuliwa kwenda kwenye shirikisho la soka barani Afrika, CAF. Kuna nyadhifa ambazo zilitolewa ambapo alipata, anazungumziwa mheshimiwa rais wa TFF Bwana Wallace Karia alipata hiyo kuteuliwa kwenye moja kati ya nafasi pale. Pia kapata CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez naye akateuliwa kwenye nyadhifa mojawapo ya kule CAF. Sasa story inakuja, kwa nini viongozi wa klabu ya Dar Young African wenyewe hawateuliwi kwenye vitu kama hivyo, na kwa nini hawajumuishwi kwenye mambo kama hayo? Sasa watu na imani hata wewe mwenyewe ulikuwa unajiuliza swali hilo, kwa nini usiweze kusikia siku moja pale Engineer Hersi ametajwa ama CEO wa klabu ya Yanga Patrick naye akiweza Simon pale kuweza kutajwa kwenye watu kama hao ama makamu wa rais, lakini imekuwa ni tofauti. Sasa Bwana Haji Sunday Manara aliweza kulijibu hilo kuhusiana na kwa nini viongozi wa klabu ya Dar Young African wao hawahusishwi kwenye sehemu kama hizo na hawatokei kabisa majina yao kuhusishwa na wao kuweza kujiunga ama kufanya kazi na shirikisho la soka hapa nazungumzia barani Afrika, CAF. Majibu ya Manara anasema kwamba tunapopiga kelele juu ya kuwepo kwa upendeleo wa kimaslahi kwa timu ya Simba tuwe tunaelewana. Kwenye mkutano wa CAF Arusha walipewa mwaliko wao tu. Unaona bana, kama unakumbuka kipindi kile ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF lilikuja kufanya kikao chake.
Kule Arusha ambapo uliweza kushuhudia viongozi wa Simba na watu wengine waliweza kualikwa, lakini Yanga wenyewe kuweza kupewa mwaliko hata mtu mmoja. Akasema zimetoka nafasi za CAF kapewa mtu wao. Pia tukiendelea kufumba macho unaona tutaharibu kabisa soka letu. Kuna kingine ambacho amekiandika hapo nimekiruka. Unafahamu Manara huwa na vitu vingi sana ambavyo huwa anavizungumza pindi anapozungumzia jambo lake. Kwa hiyo anachokilalamikia hapa ni kwamba zilitoka nafasi za kule Arusha, walienda wao, nafasi imepatikana, amekwenda mtu wao. Unaona, akiashiria kwamba labda kuna upendeleo fulani katika nafasi hizi ambapo watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba huenda wangebalance, akasema labda engineer naye angetokea huku, CEO angetokea huku, Barbara Gonzalez, lakini anachokizungumzia ni kwamba hapa mwaliko walikula wao na nafasi wamekula.